Karibu katika Maajabu, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Tuweze kumfahamu samaki mbabe kuliko wote majini. Samaki huyu anafahamika kama vile electricity eel au kwa kifupi anaitwa eel. Kwa lugha ya Kiswahili unaweza ukamwita samaki umeme, ingawa zipo lugha nyingine za mtaani ambazo kimsingi samaki huyu anafahamika, lakini sisi wacha tumpe samaki umeme ili tuweze kuelewana kwa urahisi zaidi. Kwa tafiti zinaonyesha kwamba samaki huyu ndiye samaki ambaye ni mbabe kuliko samaki wote wapatikanao majini. Licha ya kwamba ni mwembamba ama kutokuwa na mwili mkubwa ama umbile lake ni dogo, lakini ni samaki ambaye kimsingi ni tishio kwa samaki wengine. Licha ya kuwa ni tishio kwa samaki wengine, lakini pia hata kwa viumbe ambao wanapatikana juu ya uso wa dunia kama vile binadamu na viumbe wengine ambao kimsingi huingia majini kwa ajili ya kujitafutia chakula, humwogopa sana samaki huyu, kwa sababu ni samaki ambaye ukimwendea vibaya kuna mawili: unaweza ukaondoka umejeruhiwa vibaya, au licha ya hivyo unaweza ukaambulia kifo, kwa sababu samaki huyu ni hatarishi na ni hatari kubwa ukimkuta kwenye 18 zake ama ukijiingiza kwenye 18 zake. Samaki umeme ni moja kati ya samaki ambaye umbile lake linaonekana kama vile umbile la nyoka, kwa sababu ana urefu ama ana mwili ambao umerefuka. Licha ya kurefuka, si mwili mpana kama ilivyo kwa samaki wengine, ni mwili ambao kimsingi umenyooka na ni mwembamba kiasi. Hii humfanya kuwa na sifa ya kipekee kwanza kabisa ya kufanania na umbile la nyoka miongoni mwa samaki wapatikanao ndani ya maji, ukiachia mbali na samaki wengine ambao wanafahamika kama vile kambale na wengineo. Lakini samaki huyu aitwaye samaki umeme ama eel ni moja kati ya samaki mwenye maajabu ya kipekee. Moja ya maajabu ambayo yanapatikana kwa samaki huyu ni kwamba ni samaki asiyeogopa kitu chochote ambacho kipo ndani ya maji ama kinatokea nje ya maji ama kipo juu ya uso wa dunia. Samaki umeme ni miongoni mwa samaki ambaye yeye hasiti kupita popote, kukanyaga popote, kupishana na samaki yoyote yule wa majini, kwa sababu anajiamini 100% kwamba yeye ana uwezo kuliko samaki wengine, lakini pia ni samaki mbabe. Na kiburi hichi huenda anacho ni kwa sababu anajijua ana uwezo wa kutoa nishati ya umeme. Pengine ndiyo kitu ambacho kinampa kiburi asiweze kuogopa, kwa sababu licha ya kuishi ndani ya maji na kuwa na uwezo wa kukabiliana na samaki wa aina yoyote ama kupishana na samaki wa aina yoyote, samaki huyu amekuwa akionekana wakati mwingine akitoka hata nje ya maji na kuja nje ya uso wa dunia katika hali ya kujitafutia chakula, na hata wakati mwingine ni matembezi yake tu ya kawaida ama kupenda kuweza kuotea jua kidogo, kisha baada ya hapo anarudi majini. Kwa hiyo ni samaki ambaye wakati mwingine unaweza ukamkuta amejitokeza kabisa hadi nje huku, na utakapojaribu kumchokoza basi utakipata cha mtema kuni. Ila na kwa asilimia kubwa watu ambao kimsingi wanamuinda samaki umeme basi wamekuwa wakitumia vifaa maalum ama mbinu ambazo ni za tofauti sana zisizofanania na samaki wengine, kwa sababu ukitumia nyavu ama kifaa ambacho kinakuwa ni laini na chenye matundu, basi yeye ana uwezo wa kukata kwa meno yake. Licha ya hivyo, ni samaki ambaye mwili wake umetawaliwa kwa uteute ambao unamfanya yeye kuweza kuwa mwepesi na laini katika swala zima la kuteleza. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kunasa kwenye kitu chochote, na utelezi huu ama uteute ambao kimsingi unapatikana nje ya mwili wake huu unamsaidia kutopata vikwazo akiwa anaogelea ndani ya maji. Yani tunasema kwa sababu, na hii kisayansi inafahamika kama vile kupunguza msuguano au friction ambayo inaweza ikatokea pindi ambapo samaki huyu anakuwa akiyakata maji ama akiogelea katika maji. Uteute ule unamwezesha yeye kuto kuupata msuguano ambao kimsingi pengine unaweza ukamwathiri kwenye ngozi yake. Kwa hiyo hii humwezesha kuweza kuyakata maji kwa urahisi na kwa ulaini zaidi, hata kukimbia au kuogelea wakati mwingine ni kitu ambacho ni chepesi, na hii ni kwa sababu mwili wake umetawaliwa na uteute ambao unamwezesha kuteleza na kupita kiurahisi akiwa ndani ya maji au mazingira ambayo kimsingi yanaweza yakawa ni sababu ya yeye kuweza kukwama. Asilimia kubwa ya samaki ambao wanafahamika kama vile samaki umeme ama eels ni moja kati ya samaki ambao wanapenda vitu vya asili ya nyama nyama. Kwa hiyo wamewekwa katika kundi la samaki ambao ni watumiaji wazuri sana wa nyama, kwa sababu huwawinda viumbe wengine ambao kimsingi wanakuwa na asili ya miili ya nyama na damu. Mfano kama vile chura ambao kimsingi wanapatikana ndani ya maji, samaki kama vile pweza na samaki wengine ambao wanakuwa ni wadogo wadogo. Samaki hawa waitwao samaki umeme.
Ama eel fish huweza kuwatumia kama chakula. Hata wakati mwingine huwinda samaki wakubwa kuwazidi hata mwili wao, na hii ni kwa kuwapiga shoti ya umeme ambayo kimsingi inapatikana katika miili yao, ambapo kwa tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba kila samaki mmoja ambaye ni samaki umeme ama eel fish ana uwezo wa kuzalisha zaidi ya volti 650. Yaani kimsingi hii ni sawasawa na volti ambazo ni mara 5 ya umeme ambao tunautumia majumbani kwetu, ambao tunauzalisha kwa nishati tokanayo na maji, na ukiwa tayari umekwisha punguzwa na kuwa na kipimo cha mwisho hadi volti 300. Basi samaki huyu yeye ana uwezo wa kuzalisha hadi volti 650 ambazo kimsingi hizi zikikushambulia wewe kwa mara moja ndani ya dakika chache tu tayari umekauka ama tayari kifo kimesha kupata. Kwa hiyo kwa sababu ya uwezo huu mkubwa alionao samaki huyu, inamfanya awe ni moja kati ya samaki hatari zaidi ndani ya maji, lakini pia kuwa mbabe zaidi kwa sababu ya uwezo wake huu wa kuweza kuzalisha umeme mkubwa ambao kimsingi ni mara 5 ya umeme ambao tunautumia kwa maisha yetu ya kawaida. Licha ya kwamba samaki huyu yeye ndiye anayetoa umeme, lakini umeme huo haumuathiri yeye mwenyewe ama samaki mwenzie. Kwa hiyo wakiwa wanapambana wao kwa wao, ni ngumu sana kwa umeme ambao pengine atauzalisha ama atautoa kuweza kumwathiri mwenzie, na hii ni kwa sababu kila samaki ana organ maalum ama tunasema ana viungo maalum vipatavyo viungo vitatu ambavyo vimeuenea mwili wake vinavyoshirikiana kwa pamoja kuweza kuzalisha nishati ya umeme ambayo huwa inatoka nje ya ngozi yake, ambavyo kitaalamu viungo hivyo vimepewa jina kama vile electricity organ. Hivi vinapatikana ndani ya mwili wake na vimesambaa kuufata mwili wake wote. Ndio maana ana uwezo wa kuzalisha umeme na ukasambaa kwenye mwili wake wote, na sio kwa baadhi ya maeneo kwamba labda paka umguse sehemu fulani ndipo upigwe shoti. Hapana, bali ni mwili wake wote, na hii ni kwa sababu ya viungo hivyo ama sehemu hizo kuweza kusambaa kwenye mwili wake wote. Na viungo hivyo vipo vya aina tatu ambavyo bado havijaweza kupatiwa majina sahihi ama bado sijaweza kupata majina yake kwa usahihi, bali iliweza kuonyeshwa tu ya kwamba vipo mara tatu na hivi vinaungana kwa pamoja kuzalisha nishati ya umeme ambayo kimsingi samaki huyu anakuwa nayo na kumweka kati ya miongoni mwa samaki hatarishi zaidi duniani. Licha ya kuwa na nguvu za umeme, bado samaki huyu tu yeye kama yeye anatisha. Pindi ambapo utakutana naye majini, basi unaweza ukatetemeka na kuishiwa nguvu, kwa sababu unaambiwa akikuangalia macho yake yanatisha zaidi. Ana macho makali sana, lakini pia sura yake ya mbele ni sura ambayo ni mbaya sana, kiasi ambacho wewe mwenyewe ukikutana naye utajikuta tu unaogopa. Hata samaki wengine wamekuwa wakimwogopa kwa sababu anatisha kwa muonekano alionao, lakini licha ya hivyo ni samaki ambaye hatumiwi ama haliwi na samaki wengine ambao wanapatikana ndani ya maji. Na hii ni kwa sababu samaki huyu aitwaye eel ama samaki umeme, damu yake ni damu yenye sumu, ama tunasema ukimtumia samaki huyu basi tambua ya kwamba unaweza ukaambulia kifo, na hii ni kwa sababu damu yake ni sumu. Hivyo kwa wale ambao kimsingi wanakuwa wakimpika ama kumwandaa kama chakula, wamepewa mafunzo maalum, lakini pia wanatambua namna gani ya kuweza kumwandaa na kumpika, ya kupasa uweze kumpika vizuri ili uweze kumtumia. Ukimpika kiholela unaweza ukaambulia kifo badala ya kuambulia chakula na ushibe. Kwa hiyo ni samaki ambaye damu yake inasadikika kuwa na sumu nyingi sana. Na hii ni kwa sababu pia naye amekuwa akiwatumia samaki wengine ambao pia wanakuwa na sumu, na tafiti zinaonyesha kwa zaidi ya samaki ambao wanatumia kiwango kikubwa cha nyamanyama ama ni samaki wanaoishi kwa kuwala samaki wengine, ni samaki ambao kwa asilimia kubwa wanakuwa na sumu, tofauti na samaki wale ambao kimsingi wanatumia vyakula asili ama mabaki mabaki ambayo yanapatikana ndani ya maji. Kwa hiyo asilimia kubwa ya samaki ambao wanawala samaki wengine ama wanatumia asili ya nyamanyama husadikika kuwa na kiwango fulani cha sumu. Ndio maana unaambiwa kitaalamu ya kwamba hata kama unakula samaki na kama unajua samaki huyo ana uwezo wa kula samaki wenzie ama vitu vyenye asili ya nyamanyama, basi hakikisha hata kama unakula usile kwa kiwango kilichopitiliza.
Na pindi ambapo unamwandaa, muandae basi kwa utaratibu ambao ni mzuri zaidi ama utaratibu wenye kueleweka ili kuweza kupunguza madhara pindi ambapo utamuingiza mwilini mwako. Kwa hiyo samaki huyu aitwaye eel ama samaki umeme, yeye ni sumu pia kwa samaki wengine au kwa viumbe wengine, hata kwa binadamu pia, ikitokea umemla kiholela pasipo kuweza kumwandaa kwa utaratibu ambao unafahamika. Kwa hiyo ni samaki ambaye ni sumu kwa viumbe wengine, hata kwa binadamu pia. Maajabu mengine ambayo kimsingi yanapatikana kwa samaki huyu, samaki umeme ama eel fish, ni kwamba ikitokea anahitaji kuweza kusafiri, yeye hufunga pasipo kuweza kula chochote mpaka aweze kuikamilisha safari yake. Na hii ni kwa sababu ya kuweza kumuondolea uchovu, lakini pia asiweze kujisikia uvivu ama uzito pindi ambapo anakuwa akisafiri. Hivyo akiwa anasafiri, hiyo siku inakuwa ni siku ya amani sana kwa samaki wengine, lakini pia kwa viumbe wengine wa majini, basi amani inakuwa imetawala hata kama akipishana na samaki huyu, kwa sababu hatoweza kuleta fujo yoyote kwa nia na lengo labda la kuwinda, bali atakuwa bize na safari yake. Na husadikika kuweza kusafiri takribani maili 35,000 pindi ambapo anaamua kubadilisha mazingira ama kwenda kwenye umbali wa tofauti. Na akiwa kwenye matembezi yake ya kawaida ana uwezo hadi wa kusafiri takribani maili 3500 hadi 4000, na hii ni katika matembezi yake ya kawaida ama utafutaji wake wa kila siku wa maisha. Licha ya kwamba samaki huyu ni hatari kubwa ndani ya maji, basi amekuwa akiishi na samaki wenzie zaidi kuliko kuishi na samaki wa aina nyingine, kwa sababu samaki wa aina nyingine wanaogopa kuweza kuwa hatarini kwa kuwindwa na samaki huyu. Lakini licha ya hivyo, nguvu ya umeme ambayo inatokana na samaki huyu huwa ni hatari kwao. Kwa hiyo samaki huyu aina ya eel ama samaki umeme amejikuta akiishi zaidi na samaki wenzie ama samaki wenye kufanania na yeye kuliko samaki wengine wa aina yoyote ile, na hii ni kwa sababu ya uhatari mkubwa walionayo. Asilimia kubwa ukiingia katika mazingira yao ama sehemu zao ambazo kimsingi wanajihifadhi ama kulala, unaweza ukakuta wako wawili ama watatu wakiishi kwa pamoja, lakini huwezi ukakuta mazingira hayo kuna samaki mwingine ama watofauti mbali na yeye, na hii ni kwa sababu ya kuwa hatari zaidi kwa samaki wengine, lakini pia ni samaki ambaye huwa hapendi kusumbuliwa sumbuliwa. Hivyo ukijaribu kuweza kumsumbua, basi yeye atarudisha mashambulizi kwako. Mashambulizi hayo yanaweza yakawa ni majeruhi makali au kifo ambacho kimsingi hutoonekana tena katika uso wa dunia ama mazingira yale ya ulimwengu wa maji. Kwa hiyo ni samaki ambaye kimsingi ni hatarishi zaidi kwa viumbe wengine ambao wanapatikana ndani ya maji. Samaki huyu pia anashangaza kwa umri wake ambao kimsingi ana uwezo wa kuishi. Inasadikika samaki ambaye kimsingi anakuwa ameishi kwa umri wa kawaida sana na anakuwa tayari amekomaa hadi kufikia hatua ya kuweza kuzalisha ama tunasema amekomaa na kupevuka kwa ajili ya kuendeleza uzalishaji pia wa samaki wengine wa jamii yake, ni kwamba anakuwa takribani ana umri wa miaka 10 hadi 25. Huu ni umri ambao kimsingi huyu samaki ndio anaweza akawa amepevuka na ana uwezo wa kuweza kuzalisha samaki wengine ama kujamiana na jamii yake ya samaki wengine katika hali ya kuleta viumbe wengine wapya ambao watafanania na jamii yake ya samaki huyu. Kwa hiyo umri wa miaka 10 hadi 25 ni umri ambao kimsingi samaki huyu aitwaye eel ama samaki umeme anakuwa amekomaa na kuweza kuzalisha. Lakini kwa tafiti zinaonyesha kwamba samaki huyu ana uwezo wa kuishi hadi umri wa miaka 85 pindi ambapo anakuwa yupo kwenye mazingira salama kwake na yasiyokuwa hatarishi. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa inakadiriwa samaki wengi wa jamii hii wakishindwa sana kuvumilia umri huo huishia miaka 75, lakini kwa asilimia kubwa huenda hadi miaka 85. Kwa hiyo ni umri mrefu ambao kimsingi samaki huyu huishi. Pia hurefuka na kuwa na urefu hadi wa futi takribani 13, ingawa wakati mwingine huzidi hadi kwenda futi 16, lakini kwa asilimia kubwa kwa urefu wa kawaida kabisa hurefuka na kuwa na urefu wa takribani futi 13. Na kama anakuwa amekula vizuri na kunenepa na kunawiri, basi uzito wake huwa ni uzito wa takribani kilo 45, ingawa wengi wao huwa na uzito wa kilo 25, 30, 15, na hii ni kwa sababu ya umbile lake la urefu. Lakini pia pindi ambapo kutakuwa hakuna chakula cha yeye kuweza kumtosha ama cha kumfanya yeye anenepe vizuri, basi ndizo kilo ambazo kimsingi anaweza akawa anacheza nazo. Lakini kama amekula vizuri na kushiba na kunenepa, basi ana uwezo wa kufikia hadi kilo 45 ikawa ni neti.
Pia moja kati ya maajabu ambayo kimsingi yanapatikana kwa samaki huyu ni kwamba samaki huyu yeye ana uwezo wa kutaga mayai yasiyopungua 100,000 hadi 120,000, wakati mwingine hukadiriwa kufika hadi 200,000 pindi ambapo anakuwa yupo katika mazingira sahihi na stahili ambayo kimsingi yanamfanya yeye kuweza kuishi vizuri, kuendeleza mzunguko wa maisha na uzalishaji. Kwa hiyo akiwa katika mazingira ambayo ni mazuri zaidi, ana uwezo wa kufikisha neti kabisa mayai 200,000. Kwa hiyo huu ni uwezo wa kipekee ambao kimsingi Mungu ameweza kumpatia samaki huyu, samaki umeme. Ingawa zipo na jamii nyingine nyingi sana miongoni mwa samaki huyu ambaye huzalisha kiwango tofauti tofauti cha mayai, lakini haizidi idadi hiyo ya mayai 200,000, na wengine huishia 120,000, wengine hadi 100,000, na hii ni kwa sababu pengine ya mazingira kutokuwa salama kwao ama kutoendana na wao. Eel fish ama samaki umeme ni moja kati ya samaki ambaye kimsingi yeye ana uwezo wa kuogelea kwenda mbele, lakini pia ana uwezo wa kuogelea kurudi nyuma, na hii ni kwa sababu ana uwezo wa kuzalisha mawimbi ambayo kimsingi humwezesha yeye kuamua aende mbele ama arudi nyuma, na mawimbi hayo husambaa kuufata mwili wake. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akawa anaelea kwenye maji lakini akawa anaogelea kwa kurudi nyuma, ama wakati mwingine anaweza akawa anaogelea kwa kwenda mbele, na hii ni kwa sababu ya kuwa na uwezo huu wa kuzalisha mawimbi hayo yanayomwezesha yeye kukinzana na kani ama msukumo wa maji. Yaani kama maji yanakwenda mbele, basi yeye ana uwezo wa kuzalisha mawimbi ambayo yanaweza yakamfanya aogelee kurudi nyuma, au kama maji yanakuwa yanarudi kuufata mwili wake, yani nyuma, ama tunasema anakutana nayo uso kwa uso, basi yeye ana uwezo wa kuzalisha pia mawimbi ambayo kimsingi yatamwezesha kuogelea na kukinzana na maji hayo pasipo kuweza kusukumwa ama kurudishwa nyuma. Kwa hiyo huu ni uwezo wa pekee na maajabu ya kipekee ambayo samaki huyu anayo miongoni mwa samaki wapatikanao ndani ya maji. Licha ya kwamba ana mwili ambao ni mrefu, lakini pia umejawa na uteute ambao humfanya kuteleza, lakini ni miongoni mwa samaki ambaye amejaliwa meno makali sana, lakini pia matamvua yake ambayo kimsingi huwa anatumia kuogelea ni matamvua ambayo pia inasadikika kuwa na ncha kali zaidi. Kwa hiyo ikitokea pengine amekupitia karibu na akakuchoma ama akakupita kwa matamvua yake, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuchanika ama kukatika katika ngozi yako, na hii ni kwa sababu ya kuwa na matamvua ambayo yana ncha kali ama yana makali kiasi cha kwamba akipishana na kiumbe mwenye ngozi laini kama vile binadamu, basi inaweza ikawa rahisi kwake yeye kuweza kuchanika ama kuparuliwa na matamvua hayo pindi ambapo mtapishana vibaya ama pindi ambapo mtasogeleana vibaya katika swala zima la kukutana kimwili. Licha ya kwamba ni samaki ambaye ana sumu, lakini kwa baadhi ya jamii za watu wamekuwa wakimtumia kama vile chakula, na hii ni kwa sababu wanamwandaa katika utaratibu ambao kimsingi unafaa. Lakini pia inasadikika nyama yake pia ni nzuri, lakini pia ni tamu kiasi ambacho humfanya kupendwa na baadhi ya jamii ya watu kutumika kama kitoweo. Hivyo na kushauri wewe ambaye kimsingi umeweza kusikiliza makala hii, ukikutana naye na ukafanikiwa kumnasa, usikurupuke kwenda kumtumia, bali kuna utaratibu maalum, lakini pia kupaswa uwe umejifunza namna gani ya kumtayarisha, kwa sababu unaweza ukajiandalia kifo wewe mwenyewe ukiamini ya kwamba utapona, lakini samaki huyu damu yake ni sumu tosha kwa binadamu, lakini pia na kwa viumbe wengine. Pia samaki huyu aitwaye eel au samaki umeme, pindi anapokuwa mdogo, basi mara nyingi ngozi yake na mwili wake huwa kama kioo, yaani una uwezo wa kuviona vilivyomo ndani, lakini pia anakuwa mweupe kabisa kama kioo na hupata mabadiliko kadri jinsi anavyozidi kukua, lakini pia kadri jinsi ambavyo anaishi kwa umri mrefu, pia hata rangi ya mwili wake huweza kubadilika. Hivyo kwa kipindi ambacho anakuwa ni mdogo huwa mweupe kabisa kama glass, yaani unaweza ukaona vilivyomo ndani ya mwili wake, lakini pia unaweza hata ukamshika kwa mikono yako na asiweze kukudhuru pindi ambapo anakuwa mdogo ama mchanga. Ila anapokuwa ameshakomaa na kufikia kwa umri fulani ambao kimsingi unamtambulisha kuwa ni samaki mkubwa, hapo ndipo balaa lake na hatari yake huanza. Na imani umeweza kujifunza kitu. Haya ni baadhi ya maajabu ambayo kimsingi yanapatikana kwa samaki huyu aitwaye eel fish ama samaki umeme, kwa lugha nyingine ni mbabe wa majini. Niseme asante sana, tuweze kukutana katika kipindi kingine cha maajabu ambacho kimsingi tutaweza kuelezea vitu ambavyo vinakuwa na upekee wa aina yake ama utofauti mkubwa na viumbe wengine ama tabia fulani za nchi kulingana na jinsi ambavyo Mungu anakuwa Amewaumba viumbe wake, lakini pia ametofautisha eneo moja na lingine. Niseme sina la ziada, tukutane katika kipindi kingine, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV.